Isaiah 59 verses 1 to 3. Inasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenyu yamefarikisha nyinyi na Mungu wenyu, na dhambi zenyu zimeificha uso wake, msione hata hakika akisikia. Kwa maana mikono yenyu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenyu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenyu imenena uongo, na ndani zenu zimenogonoka mabaya. Sante. Neno linakwambia kwamba Mungu, tumefunga njia za Mungu hata tunapoomba. Tumeweka ukuta, dhambi zetu zimeweka ukuta, kwa maana tumekuwa waongo, tumekuwa wenye kunena mambo tusiyoona, na hiyo dhambi yote imeweka ukuta. Na Mungu analia, anasema watu wangu ambao napenda wako kando, kwa ajili ya dhambi tunapozitenda, kwa ajili ya maovu tunayoyafanya. Na anasema sikio lake halijafungwa, na lakini dhambi zetu zimefanya limesiba, hata tunapomuita hasikii, kwa ajili ya dhambi ambayo tunatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa dhambi ambayo tunafanya zimeweka mpaka kwa sisi watu wa Mungu ambao Mungu anasema anatupenda na anatupenda sana. Analia, anasema anaona iko ukuta umewekwa, hawezi akatuona, hatuwezi kumuona kwa ajili ya mambo ambayo tunatenda ambayo haimfurahishi. Mungu anasema tunapokimbia kwake, yeye ni Mungu mwepesi, yeye ataziondoa dhambi zetu na tutamuona, na tutapomuomba atasikia na anatenda vile unavyohitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Midomo isemayo uongo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu hapendi wenye kusema uongo, bali Mungu anapendezwa na wale ambao wanasema ukweli ndani ya macho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu ana mambo saba ambayo anasema ambie watoto wangu. Neno la kwanza linasema macho ya kiburi haipendezi Mungu. Macho ya kiburi ni macho aina gani? Wewe unasema unaenda mbinguni, ndio mbinguni tunaenda. Ninapokuhubiria na upendue nina, ni upendue mawazo ambayo uko nayo. Leo mwingine amekaa amesema mkutano huo sitahudhuria. Macho ya kiburi. Leo ni hapa kutokea kutoa vyakula kwa nyumba ya Bwana. Leo tunatoa vyakula kwa watumishi wa Bwana mpaka district. Amekuwa na macho ya kiburi, hatutamuona atakuja mkutano ya assembly. Hiyo ndio neno moja Mungu anakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ulimi ambao unasema mambo ya uongo, Mungu hapendi. Mungu hapendi. Mungu hafurahii. Mikono inayo na hatia ya kuua watu ambao hawana hatia. Mungu hafurahii mambo kama hayo. Mungu anasema ambia watoto wangu, na ndipo neno linasema tumezuiwa, ukuta umewekwa, hatuwezi kuona Mungu. Hata tunapomuita hatusikii, hatupati majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Sikia neno, alafu hii miguu neno halijatulia, inakimbia, inaenda kuwasha moto mahali. Mungu hapendi mambo kama hayo. Mkiwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hapendi mambo machafu. Mungu hapendi mtu achocheaye ndugu yake kwa fitina, aone wamekosana. Mtu achocheaye vijana wakiwa pamoja aingishe fitina. Mungu anasema waambie, hayo ndio inafanya anafunga masikio, haukiomba ukimuita asikii, kwa maana ni tunakosesha ndugu na ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu hapendi.